Baada ya kufika pale nimepokelewa na vijana. Vijana wamesema wanakupenda sana. Tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele ukiamini vijana wa Tarime vijijini ambao ni wapiga kura wako wanakupenda, wanakuamini, wanasema Waitara mitano tena. Wakina mama waliniambia sisi hatujui 2025 fomu ya ubunge itachukuliwa kwa shilingi ngapi, hatuelewi. Kwa maendeleo aliyotufanyia Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, wewe ni mbunge wetu wa wanawake, tunaomba siku ya leo tumchangie Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara fomu ya kuchukua ubunge 2025. Wakina mama oye! Kina mama oye! Basi wakina mama wenzangu, rafiki zangu, ndugu zangu wa karibu sana, ninaomba tuje tumchangie fomu. Ikifika muda ataongezea, maana hatujui iwapo itatosha basi atachukua, na kama haitatosha ataongezea. Kama mlivyonituma nimewasilisha, karibuni tuchange. Samia, Samia, Samia. Wakina mama wanakuchangia fomu mheshimiwa. Wakina mama wameamua wanakwenda na wewe. Hiyo ni pesa ya kuchangwa kuchukua fomu. Kina mama oye! Mambo poa. Mambo poa.
Haya, tucheze tunarudi. Tucheze tunarudi. Tucheze tunarudi kwenye viti. Tucheze tunarudi kwenye viti.
Sikutarajia hii surprise ya Mheshimiwa Ghati Chomete. Nina burungutu hapa. Ili burungutu hili. Ili burungutu. Sasa hili burungutu hili limekuwa zito kwa kina mama. Leo mmenifanyia kitu kizito. Akina mama leo katika mwaka mpya 2024 kwa kweli mmenidondoshea kitu kizito. Kwa hiyo nataka niseme kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nimefurahi sana. Kwa sababu sikutarajia kwamba leo nitasimama hapa kuongea alafu akina mama anasema tayari eti leo tarehe 5 mwezi wa kwanza 2024 wameshanichangia fedha, na nimehesabu hapa imezidi na change ipo ya fomu ya ubunge 2025. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na mimi niko pamoja na nyinyi. Naamini akina mama mnaweza mkiamua kama ambavyo Mama Samia anaweza. Nimepata baraka za kina mama, nguvu ya kusonga mbele imeongezeka, nitaendelea kupambana, lazima Tarime vijijini itaendelea kung'ara. Akina mama oye! Mimi yani mpango wa kuachia ubunge wa Tarime vijijini, mpango huo sina, kwamba mimi kazi naipenda na naiweza na naimudu, kwa hiyo na nguvu ninazo na sababu zipo. Naona wanaozunguka wengi hapa hawana nia ya kusaidia watu, wana ajenda zao binafsi. Mimi nataka niache alama kwenye jimbo hili, ili siku ikitokea mimi sio mbunge, hata nimestaafu, nikienda pale Nyagisya waniambia wakati wa Waitara tulikuwa na sekondari. Nikienda Kubiterere ile sekondari wanasema hapa alifungua Waitara. Kama ambavyo nikienda pale Kimusi watasema, pale Mlito watasema, Inchugu watasema, Nyanungu watasema. Hizo ndo ambazo alama tumepanga mimi na madiwani tuziache katika uongozi wetu. Kwa kuwa nimeanza na viporo vingi, nataka nianze tena 2025 30, mimi ndio nitaenda na Mama Samia. Wananchi mnasemaje? Niendelee au nisiendelee? Nimesema mimi kama Waitara, msema kweli ni mpenzi wa nani? Mpango wa kuachia ubunge sina kabisa. Na mpango na mimi kweli? Mna mpango na mimi kweli? Hebu nione mikono yenu, hebu nione. Hebu simama nione, hebu simama nione. Hebu simama nione. Asante sana, Mungu awabariki sana. Hizo ndio salamu zangu za mwaka.
Sisi tumeamua kumchangia mbunge wetu kwa sababu ameleta maendeleo katika wilaya yetu ya Tarime vijijini, ambapo sisi hapa tulikuwa tumeona kwamba tumchangie mbunge wetu, maana yeye ametenda mambo makubwa katika wilaya yetu hii ya Tarime vijijini, na tunaona ni vizuri kwamba tumchangie ili achukue fomu tena mara ya pili agombee, na tunahamu kwamba aendelee milele hata milele. Kwa sababu gani mimi niseme hivyo? Mbunge wetu ametenda mambo ya ajabu sana katika wilaya yetu hii ya Tarime, na pia ametenda hata kwenye kata zetu mbalimbali. Ni vizuri tumeona tumchangie achukue tena fomu mara ya pili. Hali ambayo ilikuwepo ni mbaya sana. Tangia aanze ubunge ametendea mambo mengi ambayo tunaona ni vizuri tu tena arudie kugombea. Ametutendea, ametujengea hata barabara ilikuwa mbaya, lakini kwa sasa hivi watu tunatembea vizuri sana.
Anaitwa Bunyige wa Mbura Marwa. Kwa kata mbalimbali tumekutana, tumeamua kumchangia mbunge wetu Mwita Waitara kwa kazi nzuri aliyoifanya. Tangia nizaliwe mimi sijawahi kuona mbunge kama huyu, lakini sasa nimemuona Waitara huyu. Anafanya kazi nzuri sana. Maendeleo ameleta kata yetu, hospitali amejenga, barabara amelima, na zahanati kila kitongoji, kila kijiji, na shule zimefunguliwa. Na sasa tumeamua hivyo kwa sababu kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya miaka 3, amefanya kazi kubwa sana. Na mabunge wengine wamekaa miaka 5 hawajawahi fanya kazi yoyote hiyo, na wala alama yoyote hawajaacha kata yetu. Tumeamua kufanya hivyo, kumchangia achukue fomu awamu ya pili kwa hamu yake na kwa moyo msafi alionao. Tunampenda sana Mwita Waitara.
Kwa jina naitwa Paulina Marwa Nyamuanga, ni katibu wa UWT kata ya Bumera. Tumemchangia Mheshimiwa Waitara hela kuchukulia fomu 2025 kwa sababu Ndani ya miaka 5, hajafikisha 5 na 3, ameshatuletea maendeleo kila kata ndani ya kata 26 za Tarime vijijini. Katika kata yangu ya kata ya Bumera ametuletea kituo cha afya, amejenga mashule, mabarabara, daraja, mambo mengi, umeme. Tulikosa umeme ndani ya miaka yote katika kijiji cha Kitenga, akatuletea mpaka na umeme. Sisi kwa kweli mheshimiwa mbunge tumeona tumchangie hiyo hela 2025 aweze kuchukua fomu katika jimbo la Tarime vijijini, na tunamuunga mkono sana sisi wakina mama wa UWT wa Tarime vijijini.
Mwita Waitara kwa Tarime vijijini anatosha. 2025 natamani sana nikiungana na wananchi wenzangu tumpe kura za kutosha ili aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye aweze kuwa mbunge tena miaka mingine mitano 2025.